I've been wasting my time, my energy, my money. So you have to surrender everything. Nini sijai kupea? What do you mean? What do you mean?
Wajua nini?
No.
Ukiniachia 200 pale na wajua hiyo ndo sapa ndo kila kitu pale. Yafaa mimi mwanamke mwenzio niende nikatafute wanaume wa wenyewe pale wanipe waniongezee basi nikupikie wewe uje ule nyumbani.
Tunipe simu basi, tumcall. Kwanza leta simu.
Ah, yani ni hata simu yangu.
No. Leta simu.
Ngono fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PA na kama kawaida tunaenda kufanya ile show yetu ya Couple Loyalty Test. Kiangalia pale naona mavijana fulani wanatokea kutoka kwa gate na nifike pale nisikie wanapendana ama ni kudanganyana. Anyway, let's go.
Fresh.
Uko aje?
Iko tu fine.
Okay, he.
Eh, ni matembezi tu kiasi kiasi.
Matembezi.
Yeah.
Okay, mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Wewe unajulikanaje bro?
Yeah. Yo Brabush.
Brabush.
Yeah.
Yo Brabush.
Yo Brabush.
Eh, jina ingine ngumu. Ni aje mwanadada?
Poa.
Unajulikanaje?
Aisha tu.
Aisha. Umetoka Coast ama umetoka Kenya?
Natoka Mombasani tu.
Wajua sisi tumezoea mtu anaitwa Aisha, hapa umetoka Coast na tunajua Coast si Kenya, au ni aje bro?
Kabisa.
Anyway, nyinyi ni ma couples ama nyinyi ni ma brother na sister?
Eh? By the way, tuko in a relationship.
Wala tuseme nyinyi ni ma couples.
Yep.
Ni ukweli ama jamaa anakuwekelea kidogo chini ya maji?
Aha, ni kweli vile amesema vile ndo hivyo.
So tuseme like bro, huyu ni manzi yako.
Kabisa, hiyo ni manzi wangu kabisa.
Like unapendana kupendana.
Ile yote.
Ni ukweli ama nakuwekelea kidogo?
Ndo vile sasa, yani ni tudanganyishiane huku.
Yaani kwa mapenzi mnapeana vya kutosha.
Everything.
Yaani mnapendana, hakuna mtu ana cheat mwingine.
Kabisa.
Like naulize, kwa hiyo mapenzi yenu mmedate for long bro?
Actually for 7 months.
7 months bro.
Yep.
Like ni ukweli jamaa anasema ukweli umedate for 7 months ama ni 6 ama ni eh?
Hiyo ni kweli.
Kila kitu ni kweli yani.
Eh, ni kweli.
Like nikuulize bro, kwa mapenzi yenu umepata changamoto gani? Like tuseme wajua kwa mapenzi mnapitianga challenges yani. Challenge ya kwanza yenye ushipitia kwa mapenzi ni gani bro?
Some of the challenges is concerning financial matters. Unajua these ladies need to be maintained. Yeah. Naona lazima maybe in one of the fancy weekends lazima tuende out. Tuende tuchangamke kiasi kiasi.
Kweli kweli.
No. As in sasa when I'm not financially stable, nitakuwa nimemiss huyu kumpeleka out.
Inaita kuwa noma.
Unacheki? Eh?
Lakini nikuulize mwanadada, na nisikie jamaa ameanza kuteta mambo na finance yani. Nikuulize huyu jamaa anakuwa mstingy ama anajilia kifedha?
Amna lile yatoa ile yupo nayo sasa siwezi mkazia niseme kama atoi ila yatoa.
So like tuseme sasa yeye ana provide, ni mtu anachangamka tu kwa kuprovide yani.
Ah, ndo vile sasa.
Like sasa nikuulize wewe, kwa mapenzi umekuwa na changamoto gani?
Labda tuseme pale kutoaminiana vile, lakini ndo hivyo.
Like bro, ushi kuwa na hiyo challenge ya kutoaminiana mpenzi wako au unamwamini ile ambaye?
Of course, nimeshinda tu na yeye but kuna venye tu naona anipeleki vizuri. Yeah?
Kiaje bro, kiaje?
Huwa na mdoubt. Unajua most of the time huwa na stay somewhere away from her. Maybe tuna meet ka weekend but hiyo weekend kuna venye tu ananipeleka na naonanga kuna ngori hapo katikati.
Yaani kuulize ukienda kupitia mali yako unapata kaa kuna mtu mwingine alikuwa amechokora nini?
Of course, hata kama asipokuwa na mtu, the way she is handling me is not the right way, of course, yeah.
The right way you want to be handled. Lakini kuulize mwanadada, wewe unafeel aje kama jamaa wako ana feel insecure na wewe, like akienda kazi labda akirudi hivyo, kuna vile anasikia mali yangu pale nje yako safe yani.
Ah, mi kitu nizamwambia ni ile tu aniaminie, mi siwezi mcheza, yani ni sasa.
Bro, like manzi yako anakupenda bro, manzi hawezi kucheza. Mna share simu ama simu ya mwenyewe is a no go zone?
Ah, kila mtu atumie simu yake, yani ni sasa mwanza mtu aanze kuguza simu ya kwangu hii hapa.
So huwezi taka afikie simu yako kabisa.
Amna, mi sitaki.
Bro, wewe nikuulize, unaweza kaa ina position ya kupea manzi yako simu tidare huko na tuone kama kuna ujanja ama namna gani?
Since I'm loyal, I can give her my phone.
So you are very loyal bro.
Yeah.
Like unaweza mpea vile unataka iangalie everywhere.
At her own convenience.
Eh, mwanadada umeanza kudelete nini hapo? Nimeona ukifinya finya hivi mbio mbio.
Amna, sija delete kitu pale.
Ulikuwa una confirm nini hapo yenye huko unajua?
Ah, mimi
Nimeona umeanza kuongelea story na simu nimeona una click mbio mbio yani.
amna kitu huko.
Like bro, tuseme wewe unaweza mpea simu yako aifanye vile anataka.
Yeah, I can give her, by the way. Yeah.
Like leo mwanadada ningependa kuomba umpe simu yako pia akupe yake, yani you swap your phones in that tupitie ndani kwa messages, WhatsApp, Instagram, tuone kama kuna mwenye anadanganya mwingine kwa mapenzi, unaonaje?
Amna kitu kama hiyo. Acha ikae kama mambo na simu. Kila mtu abaki na simu yake pale.
Lakini kuuliza, huwezi mpea simu yako completely ama?
Amna, mie siwezi mpea. Kila mtu abaki tu na simu ya kwake ile.
Unakaa strict mbaya hadi mimi nakuogopa yani. Bro, nikuulize, unafeel aje vile ameanza kusema simu yake ni yake?
There's something going on. There's something going on and it's not good at all.
Like
Yeah.
Like according to you sasa umesikia amesema hawezi peana simu yake na wewe uko ready kupeana simu yako. So umefikiria nini?
Yeah. Maybe she might be need me. Maybe there's somebody else more than special than me.
Oh my goodness. So chiki wazini unaweza kufanya jamaa wako na feel like unamcheat kwa mapenzi yani. Una feel aje mtu akianza kufeel like unamcheat kwa mapenzi like?
Hamna kuchitiana juu ya kutopeana simu. Haya, hamna kitu kama.
Lakini kama uko sure umcheat kwa mapenzi, mbona usimpee simu yako mwanzo? Ama unaamini simu hainanga vitu mzito mzito?
Ndo vile sasa.
Lakini mbona unafinya simu yako? Nashindwa tu unafinya simu yako pale. Ama nisimame katikati ndo.
Simu yangu ni yangu.
Eh? Juu kuna vile mbona unaipitia kwanza?
Hamna, simu yangu ya kwangu hiyo.
Naomba uache kupitia pitia simu yako, tuongee kwanza, tukishamaliza ndo tuone vile unafaa kufanya, sio?
Haya, ni sawa basi nishaiweka pale.
Lakini sitaki uiweke mbali juu naomba tu tufungue simu yako tupitie kwa hizo handles tuone kama unacheza bwanako.
Do makubwa ndo haya sasa. Mie simu sidhani.
Eh, bro, utafanyaje hiyo story kama uko willing kupeana simu na yeye amekataa?
Hapo naona ni kunoma sana. Yeah.
Ama acha nikuombea, si ndio?
Just request her to give out.
Naomba tafadhali umpe simu tuangalie kwa messages, WhatsApp. Tuone kama unamdanganya.
Haya, pia ndo hii hapa.
Bro, mpe simu yako na yeye akupee yake. So mimi naomba kusimama hapa katikati ndo tuanze kupitia. Unge suggest tuanzie gani bro? Tuanzie simu yako ama tuanzie ya mwanadada? Ungependa tuanzie gani?
Just start with her.
Tuanze na gani?
Haya, tuanze na yake hiyo.
Songa hivyo bro, tuangalie. Hebu tuwekee pattern bro.
Chika uweke pati.
Weka pattern. Eh bro, umeweka pattern nyingine ngumu bana. Eh? Yaani hadi akijaribu kukuibia hivyo hawezi aka realize.
That's privacy.
Mbona
That's privacy, by the way.
So tuseme phone yako umeweka privacy zingine moto vibaya sana.
Yeah. Yeah, hiyo si public affair.
Like sasa unajua si wajua bibi yako ama mpenzi wako anafaa kujua password yako bro.
On her note, lazima ajue. But
Wewe ulikuwa unajua password?
Nilikuwa naijua.
Lakini vile amepita mbio mbio hadi imeshuka. So tuanze na messages. Nataka usonge hivi bro, tuangalie kwa messages tuone kama kuna mtu anadanganya mwingine, si ndio? Hapa naona ni Safaricom, M-Pesa, KCB, Pauline. Mi naona ya Pauline maze tunafaa kuiangalia tukipata jina fani fani hivi kama Pauline, majina ya mademu mwanzo lazima tuipitie. Ama unasemaje?
Ndo vile sasa.
So tufungue ya Pauline. Hello bro, I missed you. I missed you too sis. Oh, so tuseme Pauline ni sister yako bro?
Yeah.
Aha. Kevo. Wanaume mnakuanga wajanja siku hizi juu mnasikianga ma loyalty test, mnaanza kusave watu na majina fani fani, unaweza pata ni demu amesave Kevo, si ndio? So acha tupitie hapa tuangalie Kevo ni nani.
Ndo vile.
Acha nifinye hapa. Ni aje bro, uko wapi? Nitumie credo. Eh bro, ulikuwa unaomba credo mzee. Eh? Lakini si mbaya, si ndio? Kama unafaa kuzibonga tu, si ndio? Ah, kwa messages iko clean. Umetosheka kwa messages?
Ndo vile sasa.
Tuingie WhatsApp, si ndio?
Haya.
Acha tuingie WhatsApp. Eh bro maze, naona kuna mtu fulani umesave hapa my love. Who is this bro?
Shish Aisha.
Hii ni namba yako ama kuna vile nakuwekelea yani?
Hiyo ni namba ya kwangu hiyo.
Uko sure ni yako?
Ni yangu.
Tuendelee kuangalia bro, naona uko mloyo. Tuendelee kuangalia Judith. Ehe. Si usonge karibu angalia ama una feel tu hakuna vile naweza kudanganya.
Hamna.
Niaje bro? Poa. Zamu ilikuwa aje? Kwa ngumu ngumu. Oh, ilikuwa ngumu ngumu, sijui kama naweza pata refer. Ah, huyu ni nani bro? Anaitwa Judith.
Judith, my classmate.
Oh.
Yeah.
Brayo, Abrayo, Abrayo siangalii. Tuseme like bro, wewe ni mloyal tu mazi.
But I'm loyal to her.
Yani like umdanganye bro.
Siwezi, mbona ni mnyime haki yake?
By the way, jamaa wako ni mfaithful. Unaonaje tukiangalia yako?
Ah, haya, ndo hiyo tu tuangalie.
Ehe, nishikie hivi. Unadai tuanzie gani bro? Messages, WhatsApp, Instagram ama wapi?
Tuanzie messages, therefore tunaweza shift to WhatsApp.
Ehe. Tuanzie messages.
Yep.
Sawa. Naomba unifungulie hapa. Eh, umeweka password mingi. Tuanze na messages. Tuingie kwa messages, ndizo hizi. John Tez. Niaje mrembo? Poa sana. I miss you too. Good night. John Tez ni nani?
Ni rafiki tu.
Ni rafiki yako tu. Lorin, Lorin, Rolin jina la demu ama ni jina ya mwanaume?
Hiyo jina ya mwanamke pale.
Oh, bro ni ukweli?
Hey, we can go through it because I'm doubting. Roaring, roaring.
Hebu tuangalie ni ya nani exactly. Niaje sisi? Niko poa mwanadada. Ah, ni tuseme like ni sister yako ni?
Ah, ni rafiki tu.
Oh, ni rafiki tu. Tuingie WhatsApp sasa juu hapa naona hakuna kitu mbaya, si ndio? Ingie WhatsApp. Umesave nani hani?
Wow. Hey.
Bro, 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 nani wewe umeseviwa hani?
Makubwa.
Hii namba ni yako?
This number is not mine.
Hii namba si yako?
This number is not mine.
Like umesave nani hani?
Wow. Makubwa ndo haya sasa.
Huh?
Ah, simnipe tu namba, ni simu ya kwangu pale.
Wajua hapa tumekuja kusafisha ma streets, like tunafaa kujua hani ni nani kwanza.
Haya basi.
Hani ni nani?
Huyo ni mtu wa kwangu pale.
Bro, like unajua mtu ameseviwa hani hapa ndani ama hujui?
Huyu mtu hata simfahamu kabisa. She cannot explain whether she's her friend. I can't explain that.
Like huyu ni nani exactly?
Haya basi. Ni my side chick pale.
Oh my goodness bro, like manzi yako ameamua kusema tu ni side chick yake, unaona anakupenda, anakudanganya, anakucheat kwa mapenzi nini?
Yeah. Something wrong is going somewhere.
Bro, una feel aje? Unaona demu anakupenda ama kuna vile anakudanganya?
Huyu ananidanganya.
Hmm?
Not huyu ananidanganya by the way.
Mbona unaamua kudanganya mwanaume mwenye anakutrust?
Huyu ananidanganya.
Ah ah, si eti ni kumdanganya vile. Ah ah. Na huyo tuseme sasa kama alikuwa ni side chick pale. Sasa na hivyo hata kama anakufanya huyu yafanya tuseme like kama mchumba wako vile, si ndivyo? Na kuna ile trust yenyewe yenyewe. Lakini kuna vile mtu huwezi kuwa perfect vile sasa. Sasa unafaa tu lazima uwe na mtu kando pale wa kukusaidia kama huku na pale, si lazima uwe.
Like nikuulize, unasikia mwanadada amesema kuna vile huyu ni side man, yani anamsaidia vibaya sana. Like una feel aje? Wewe ndio kwangi responsible, ndio maana anaenda kucheza chini ya maji ama?
Kwani all this time I've been wasting my time sijai kusaidia? Nini sijai kupea? What do you mean? What do you mean?
Wajua nini?
No, what do you mean?
Ah ah, acha nikwambie vile. Eh?
Eh? Does it mean that no?
Mtu acha nikwambie. Sometimes wakati uko chini, kuna wafaa mtu yafaa kuwa twafaa kuwa na nafaa kuwa na mtu wa kukusaidia mahali uwezi. Sasa ndo vile sasa kama ukiamua kunipiga impige tu hapa.
Yeah?
Wakati tuseme ako chini kifedha, ushaikwambia na ushaimwambia kusaidia na akakosa?
Hamna hajaikosa, lakini ni ile ukimwangalia saa wasema wamhurumia tu, wasema no need hata nimwombe, ni heri tu niende side chick juu naona yupo na pesa anisaidie juu mahali tu nijipost kuliko kumsumbua yeye.
Eh, bro mazi.
So, mbona hujai niambia mi sijai kaa chini kipesa, hujai niambia, eh? I've been giving you little that I've been having.
Lakini mbona unacheza mwanaume mwingine? Naona anajaribu kusema akitafuta, yani lazima akuleteange hata kama ni kidogo.
Ah, sasa hiyo kidogo wajua lazima mwanamke huwezi ridhika.
Hebu shika simu yako kwanza. Like leta hii nimpe. Like bro, manzi yako anakucheat umeona. So utafanyaje hii story?
I think as per now I'm tired of her.
Sasa utafanyaje hii story? Mwanadada, mbona cheat mwanaume mwenye anakupenda yani? Ukiangalia tu hivi hakuna vile anakupima labda.
Hey. Haya basi, huku basi ningependa tu kumwomba msamaha na hayo mambo yaishe vile.
Lakini wajua sasa umesema yeye anakwanga chini kifedha. Obviously like tuseme kesho kama hatakuwa na pesa, si obviously utaenda kwa huyo mwingine mwenye anakuprovidea.
Lakini mwanzo nafaa kumwambia hivi, nafaa kuniprovidea mimi mwanamke. Ehe, pesa zenye yanipa hizo ni kidogo. Yafaa kuongezea ndo mie nisipate kudhamani wanaume wa wenzio pale. Ehe.
Haujui kuprovide. Saa akiprovidiwa pale nje usisikie vibaya bro. Si ni kweli?
No. That's not my obligation. Umecheki? Does it mean that it's the time sina unaenda kutafuta kwingine?
Aha, ndo vile.
What have I been missing? Nini nimemiss that unafaa nikupee?
Sasa kama wanipa pesa kidogo hizo zenye wajua like haziwezi nitosha mie. Aha, wataka mfanye nini? Siwezi kuitisha tena ukiniachia 200 pale na wajua hiyo ndo sapa ndo kila kitu pale. Yafaa mimi mwanamke mwenzio niende nikatafute wanaume wa wenyewe pale wanipe waniongezee basi nikupikie wewe uje ule nyumbani. Aha.
Eh bro, like unamwachia tuseme 200 vile amesema kwa nyumba bana. Hiyo 200 unaweza nunua nini like seriously bro?
Hey, hiyo 200 but is enough for one person. That money is enough for one person. Eh? Anafaa ajisort lunch, breakfast. Sasa nikikuja tukula pamoja. One what is there? Eh, anataka ngapi? Ngapi anataka? Unataka ngapi?
Like mrembo, wewe nikuulize unatakanga pesa ngapi ndo at least useme mwanaume wako amejaribu kukusatisfy, as in anaweza kupea pesa ngapi ndo ufeel ah hapa niko fit.
Kama 1,000 tu hiyo kwa siku.
Yani 1,000 kwa siku. Bro, like wewe unaweza provide 1000 per day.
1000 by then ni mingi sana. Eh?
Lakini nikuulize uko na kazi kwanza?
Sina kazi but I'm an hustler.
Lakini nikuulize sasa, unajua mwanaume wako ana kazi. Like unataka atoe wapi pesa ndo akuletee? Surely 1000 daily.
Mimi sitaki kujua, tafuta niletee. Kazi
Na tuseme sasa okay, umemwambia aenda akakutafutie. Tuseme ameenda kuiba pale na ameuliwa, utafeel aje?
Haitakuwa fair.
Like bro, hiyo sio tutaifanyaje? Mwanadada amekuwa tu open amesema ako na side man, like anakucheza naye vibaya sana. Like tuseme kama wakati uko mbali yeye ndo anachangamkia mali yako mazi.
Meaning that I need to get off this lady. But before I get off this lady, she has to surrender everything that I've been owning or to her.
Giving like ashikupea nini exactly? Kama umpendi anataka vitu zake hapa, wewe unaonaje, utaendelea kumpenda ama utampea vitu zake?
Aha, ya nini sasa eti nikupe nini?
No, I've been wasting my time, my energy, my money. So you have to surrender everything.
Aha, utashangaa mwanaume wewe basi.
No, no, you have to give me everything that I've been owning to you.
Hey.
Like bro, wewe nikuulize, ngoja nikuulize, ushimpea nini yenye unaweza sema labda tuseme hii ndo hii nguo nishaimbaia, ushimpea nini?
Hmm? There's a best in ni clad I've been nimempea nguo ingine msupu sana. Hata hii simu ni mimi nimeprovide.
Lakini nikuulize mwanadada, ni ukweli anasema yeye ndo alikubuyia simu ama ni kujiinua hapo hivi?
Ah, siwezi mwangusha pale, naweza sema ni yeye.
Unaweza sema ni meaning si yeye ama hapa hapo, unajua unafaa kukaa tu open useme kama hajai kubaia simu, useme tu ukweli anajiletea sifa yani.
Haya, mimi nasema kweli hii simu ni yeye alinibaia. Siwezi kataa pale.
Simu yenyewe ni pesa ngapi mwanadada?
Hata mwenyewe yafaa tumuulize mwenyewe mwenyewe pale.
Bro, hii simu ni ya pesa ngapi?
8,000.
8,000.
Yep.
Eh, na yeye amesema anataka vitu za pesa bana, vitu za bei. Utafanyaje hiyo story? Unaona utawezana na huyu mwanadada ama ni kuwasiana tu wakati hivi? Eh, mimi wala akipata mwingi mwenye anaweza mprovidea vile anataka, mnaachana tu yani bro.
Firstly, anafaa ku understand that sina job. Therefore, whatever little I will provide, aridhike nayo. Hmm?
Lakini kuulize mwanadada, umesikia mwanaume wako anajililia jamani, hana pesa. Yenye anapata ndogo hiyo ndo anakusaidia nayo. So utafanyaje hiyo story?
Ah, haya maisha magumu. Lakini yabidi saa tuyavumilie. Sasa hamna vile.
Lakini kuulize, umekuwa ukimdanganya kwa mapenzi yani kwa muda upi?
Kama miezi 2 pale.
Miezi 2. Bro, umesikia hakuwa ameanza kitambo kudanganya, ni miezi 2 peke yake. So wakati maybe ulikuwa kazi hiyo miezi 2 na mwanadada anachangamkiwa na sideman wake vibaya sana. Yaani kila kitu anapitia tu mali ni yake. Una feel aje hiyo story?
Hapo, that's not good at all. Hiyo si vizuri. Because angeniambia that sina hiki na hiki.
Nimupe. Badala ya kwenda huko nje. So hata wenzangu huko nje hawataona that ni vizuri. First of all, hata ameniharibia CV. Cause I've been dating somebody mwenye somebody is taking care of her instead of me, because that you are my obligation, you are my something. So somebody else is taking care of you. Do you think people will see that it's good? Hiyo si vizuri.
Hai, nye, wallahi hujamfanya poa. So mi mazee sitaki mkosane, wajua? Na kwa issue yangu mazee sitaki watu wanadanganyana kwa mapenzi. Ndio maana nikakuja tuangalie kwa masimu zenu. Nikipata at least kama kuna mwenye anadanganya kwa mapenzi, tutamwambia hii this is not the right way you should be following. Fanya hivi na vile. So mi ningependa kurequest, are you willing wachane na jamaa mwingine mwenye anakuprovidea, uendelee na huyu ama utaachana na huyu? I want you to choose either of them. Maybe useme ni huyu nataka ama ni huyu mwingine. Wewe unaonaje?
Haya, mie basi ningependa tu kumwomba basi msamaha na yaishe. Kama akikubali ni sawa, na pia kama akikataa ni sawa, yakubalika.
Akikataa kwa mfano utafanyaje?
Si yabidi tu nielewe tu amenikataa juu ya fulani wa fulani pale.
So bro, nikuulize, wasikie amesema anaomba tu msamaha.
Ama
Wewe unaonaje, utamsamehe muendeleane kwa mapenzi yenu ama bado una feel aje?
Kumsamehe nitamsamehe after amecall you boy, amwambie that of course you have been dating for all these 2 months. The only thing you have to do, just stop calling me back because my boyfriend has come back.
Like umesikia anataka yeye upigie huyu mwingine simu mwambie sasa uko na huyu. As in sasa umtaki, unaonaje utafanya hivyo?
Mbona ni ngumu vile? Sitaki.
Bro amesema ya Isaac ampigie mwingine, utafanyaje hiyo story?
Utaki, maybe si anipe simu yangu, anipe simu.
Like kama hutaki kupigia mwingine, anaomba umpe simu yake pale muone.
Sasa nataka simu ya nini? Wajua ukinunua simu ulijua waninunulia. Ya nini tena uchukue simu?
Bro, mbona ufanye hivyo? So utafanyaje hii story mazi?
Yaani
No, she has to give me my phone.
Lakini wajua yeye amesema kama mnataka msameane, eh? Upigie huyo jamaa simu mwambie umeachana na yeye, uko na bwana wako hapo, waona? Ukikataa ajue bado hiyo akili yako ya kumcheza bado itaendelea tu.
lakini mbona mi nabaki kukataa? Ya nini sasa tupigie mtu simu mwenye hata hayupo kwa hii issue pale?
Mwambie tu because mi nimekupenda, tumekaa kwa relationship, but on the spot umepata that you have been nini balling me or have been balling on another side. So nipe simu basi tumcall. Kwanza leta simu.
Ya nini hata simu ya
No, leta simu.
Ngoja.
kwangu hiyo si
No, no,
Ngoja bro kwanza.
simu yangu nayo hata.
Ngoja bro.
no.
Like nikuulize. Simu si umpe simu yake juu unaona jamaa ni kama na jam. Unajua kama aliasola akanunua hiyo simu, inaweza leta noma. Si unaelewa? So naomba tu umpe simu yake kama umpendi, kama huwezi pigiwa mwingine.
Hata nimekataa hata simu pia simpi. Kaka sikupi hata simu.
Bro sasa amekataa, utafanyaje?
Simu lazima atoe. Liwe liwalo lazima atoe simu.
Lakini bro nakaa kupigana. Mimi sitaki watu wanapigana bro.
No. No, simpigi lakini lazima atoe simu. You have to allow the other person that let that person stop in calling her. Eh?
Like mwanadada sasa tutafanyaje hii story? Wewe it's either upigie jamaa watu wachane hii story ama achukue simu yake jamani.
Haya, acha basi tukampigie ndo huyu aridhike naye.
Bro, songa hivyo mpigie.
Sawa, wewe ndo utaongea, mimi sitaongea. Shika.
This is not the number. Hii si number. Si hiyo.
Kwani
Kwani imeseviwaje?
No, si hiyo. No. No, si hiyo, si hiyo. Provide the number. Ni gani toa?
Acha nikuulize.
hebu mpe na.
Hii namba umeona imeseviwa nani?
No. No, this is not the number.
Bro, ulikuwa umeona hiyo namba yenye alikuwa amempigia ya kwanza?
Ilikuwa na picha, hii haina picha. Picha imeenda wapi?
By the way, picha imeenda wapi jamani?
Haya, acha tujaribu kuangalilia vizuri pale.
Unakaa mjanja wallahi. Eish.
Haya, ndio hiyo ingine.
Hebu mpigie bro. Mbona watupia namba iko out of service?
Sasa mbona mwanza kunitafuta maneno? Kama uniamini nipe simu yangu niende mie. Hiyo kazi ya kunisorora mie sitaki.
Mbona unapeana namba yenye ifanyi jamani?
Si ati haifanyi, hizo hizo ndo za huyo mjamaa. Sasa yani nianze kunitafuta maneno pale.
Bro, hii story tutaifanyaje?
Haya.
Guys, si wameongea naye almost in one hour time. Na iko mteja aje? Iko mteja aje?
Cheki bro, demo amekuacha bana. Sasa itakuwaje hiyo story?
Hey, huyu dem.
Cheki.
I have to look another ways. Lazima nitafute shortcut.
Shortcut gani bro, like seriously?
Because I've been wasting my money. Nimewaste time yangu kwake, simu nimembaishia, so I have to look a shortcut.
Wewe fanya hivi bro, enda uongee na huyu mrembo vizuri. Ukiongea naye ukimchallenge akili, anaweza kubali. Si unajua wanadada wanakuanga wale wanapenda pesa. So like next time ukipata kazi we jaribu tu kumprovidea bro. Sawa?
Of course I'll do the necessary. I'll try my best.
Anyway, sikuwa nadai mkosane, lakini jaribu tu kumwongelesha. I think atakuelewa tu.
Nitajaribu.